Mwalimu wangu, babu yangu Sheikh Hamid Ibn Sheikh Masudi Khatibu wa Jongo, mjumbe wa baraza la ulama, lakini shekhe wetu wa mkoa huu Sheikh Walid, shekhe wetu wa wilaya yetu hii Sheikh Zailai, lakini na viongozi wetu wapendwa wa kiserikali, Mheshimiwa Ridhwani Jakaya Kikwete, Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, mawaziri hawa wa Pwani na shughuli ya watu wa Pwani. Mungu aibariki Pwani na Tanzania kwa ujumla. Ukifata asili yako huwezi kuharibikiwa. Ukifuata asili yako huwezi kuharibikiwa. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Wakati jamii inahamasishwa kuwaheshimu walimu wa Qur'ani kwa sababu wao ndio wapishi wa kiimani kwetu sisi na watoto zetu, iwathamini, iwajali, iwatunze na iwape hadhi inayofanana. Tayib, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Mimi naongea na wewe mwalimu wa madrasa, ukishika asili yako huwezi kuharibikiwa. Aya mbili zikutoshe, 9 na 10 katika surati Al-Qamar. Abu Rusul Nuhu alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Somo lile ukilisoma utaona linatugusa sisi walimu wa madrasa, na ukitanua kichwa linawahusu pia mpaka viongozi wetu wa serikali. Kazi ya kusomesha kwa kukaa darasani ama msikitini na hotuba za Ijumaa, huwezi kupona. Aliyenusurika na yote ataambulia kurogwa. Huyu alhamdulillah kapona. Utapata wala uchawi wala kitaka. Kama mwalimu wa madrasa, imamu na khatibu, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, unatakiwa uioneshe sasa hii kweli mimi ndio khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Je, ukimbie kituo cha kazi kwa kuwa nimerogwa, nimetukanwa, nisute kazi, watoto hawaji sasa, skuli wanarudi saa 12. Wewe ndio unategemea upate dagaa kwa uje wao, ukiwasomesha mwisho wa mwezi upate walau 40,000. Sasa wako wanne. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Utabaki darasani, utakimbia. Chukua 9 na 10, soma hapa, ishi katika asili yako. Ukiishi katika asili yako huwezi kuharibikiwa. Kadhabat qablahum qaumu nuhin bin-nuzur. Kabla ya hawa Makuraishi waliomsumbua Bwana Mtume Muhammad, wakamwita mshairi, wakamwita mwanga, Wakamwita kuhani, wakamwita, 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 bali na kupigiana debe kwamba asisapotiwe, asikubaliwe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla yao hata watu wa Nuhu walipinga. Atuzungumzia habari ya kufanya maasi. Soma vizuri aya kadhabat. Ukisoma sura ile, Suratul Qamar, imezungumzia habari ya takdhib, sio habari ya isyan. Sivuruge maneno. Qur'ani na misamiati yake. Habari ni kupinga, walimkataa kabisa Nuhu na mafundisho yake. Kapambana Nuhu kweli kweli. Riwaya za hao mufassirin tunaziacha kama zilivyo, watu 84, kazi yote aliyoifanya watu 86 si jambo. Jambo kupingwa kwake. Nuhu nini alifanya? Sikiliza maneno waliyompa mwalimu wa madrasa, waqalu majnunun wasjid, walisema majnunun, ai hadha majnunun, si bure huyu mwewe Nuhu. Frequency zinaingiliana, Radio Quran na Radio Maria, si mzima huyu. Mbaya zaidi katika kuonesha Mtume Nuhu alipewa mengi mabaya. Mungu anasemaje? Wasdujir, na alipewa maneno magumu. Wasdujir, aliambiwa maneno mabaya sana. Kwa lugha nyingine yalimkatisha tamaa. Mtume Nuhu alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam hakuwaangalia wale na maneno wanayompa yeye, alitafakari kazi hii nani kanipa? Chizi, kahaba, sijui nini sijui nini, mashairi hayo yote ya kumshughulisha. Nikisusa itakuwa nimemsusia aliyenituma. Nuhu nini alifanya? Ukishika asili yako huwezi kufeli. Fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Ndipo ninapomalizia hapo, sisogei. Haya ziko nne, mie mbili zinanitosha. Alirudi kwa Mungu. Aliamini nimepewa kazi hii, aliyenipa Mungu na hawa watu wake yeye Mungu. Ananipaje kazi ya watu ambao anajua kwamba hawa hawatonikubali? Nuhu alisafirisha akili, aliamini si kwamba Mungu hawezi kuwafanya hawa wakanikubalia, bali Nuhu aliamini huu ni mtihani kwangu. Akarudi kwa mwenye watu wake, akarudi kwa yule aliyempa mitihani. Fadaa rabbahu, ndipo akageuka kumuomba Mola wake mlezi, na akutumia fadaa Allaha, fadaa Arrahman, katumia rabba. Habari ni ya ulezi. Akusema fadaa aljabbar, fadaa alqahar, fadaa rabbahu. Tupo katika tarbia, jambo lenyewe la tarbia haiwezi kuja fadaa arrahman, fadaa rabbahu, kwa sababu kazi yenyewe ni ya ulezi, na ndiyo kazi uliyopewa mwalimu wa madarasa, ukalee. Fadaa rabbahu, akasema anni maghlubun, ewe Mola wangu mlezi, nimezidiwa, lakini kazi naitaka. Nafanikiwaje? Fantasir, nipe tabu, sikimbii kituo cha kazi, mimi nataka msaada wako, msaada wako tu nitoboe. Fantasir. Unapofanya kazi katika kata, katika wilaya, katika msikiti, katika madarasa, yote utakayokutana nayo, soma parudi katika asili ya Abu Rusul, yaliyomkuta akususa kwenda ngende, alirudi kwa Allah. Usiende kufikia vichwa vya mbuzi kwenye madarasa, rudi kwa Mungu. Fadaa rabbahu.
Anni maghlubun fantasir. Sasa habari fafatahna abwaba samaa hiyo iache siku nyingine. Fadaa rabbahu. Jamii hii inakuhitaji wewe mwalimu wa madarasa, na wanaokuhitaji wapo katika sura mbili. Wazuri wanakutaka wakutumie, na wabaya wanakutaka uache hiyo kazi. Wewe nani utamuunga mkono? Hawa wanataka wakutumie ufanye hiyo kazi, na hawa wanakutaka usute hiyo kazi uache. Huyu atakuja mwanawe umemchapa, usiku atakuja atageuka paka. Nini cha kufanya? Kwa hiyo walimu wa madrasa ni waombe, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Turudi kwenye mstari, tusiache madrasa zife. Itakavyokuwa tumerithi kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usivurugwe na wale nini wanakwambia, nini wanakupiga, nini. Wewe usivurugwe na wale, rudi kule ambako umeichukua kazi hii. Kulikuwaje? Ukikaa huwezi kufeli. Nikae chini kwa sababu mupo na nyinyi, waambie Mheshimiwa Ridwan na Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, kazi yenyewe ni ya ulezi. Ulezi ni utawala na nyinyi ni watawala. Msije mkadhani katika nafasi mlizokuwa nazo mtaachwa. Kazeni. Jana nilisema mahali, idha lam yaf'ali al-arifuna yaf'ali al-jahiluna, wasipojipanga kufanya waelewa watafanya wapuuzi. Watu makini wasipofanya watafanya wapuuzi. Sasa kwa kuwa tumetoka katika nyumba za dini, ni waombeni, fateni nyayo za walimu wa madrasa wanaotakiwa kufata nyayo za Mtume Nuhu Abu Rusul, na nyinyi kazeni. Yatakayotokea, unafaa ufai. Ukiambiwa unafaa usijione unafaa ukaanza kutanua. Watu wote wanasema ninafaa, kwa sababu wanaosema, watu wa mantiki wanasema walaisa kullu ma yuqalu sahiha. Inawezekana wanaokuambia unafaa ndio wanakucheka hivyo. Usitanue kichwa, kaza. Ukishika asili yako huwezi kuharibikiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.